Huko nyumbani.
Ndio.
Nafanya biashara ya samaki na nilikuwa na changamoto ya sukari.
Sukari. Aha.
Sasa kila ninapokwenda kwenye kliniki ya sukari wananiambia bwana jitahidi bwana Ndowisi kuepana sana na majeraha.
Majeraha ya vidonda.
Majeraha ya vidonda. Usijaribu kupata majeraha. Siku hiyo nimetoka, daktari katoka kuniambia kama leo kesho, nikaenda nikapata ajali.
Kapata ajali.
Nikachoma na samaki anaitwa ngogo.
Samaki.
Chini ya mguu mwiba katokea kwa juu.
Samaki.
Samaki.
Ukiwa wapi?
Nikiwa mtoni.
Mtoni.
Mtoni nimefuata samaki mzima tu nimemkanyaga kwenye maji ndani.
Samaki mzima. Mto gani huo?
Mto Kilombero.
Alichoma mwiba kutoka chini ya mguu.
Mwiba chini ya mguu katoka kwa juu hivi.
Mwiba wa samaki.
Mwiba wa samaki. Niliporudi nyumbani watu wakasema bwana jikande kande na moto tu na mafuta basi tutapona. Sasa nimekaa siku tatu, siku ya nne nikatoka mguu umevimba.
Aha.
Nikaenda hospitalini wakanichunguza chunguza, akasema bwana wewe unatakiwa pewa kitanda.
Ndio.
Kupewa kitanda akasema una tatizo gani? Akasema si tatizo langu lile la sukari. Hebu mpimeni sukari kwanza. Kupima akasema iko hai bwana. Hii sasa takiwa huyu apewe dipo ya maji kwanza.
Ipo juu.
Nimepewa madipo kama 10 hivi. Kuja kupima akota 25. Ndio kaanza kunihangaikia kwanza kukamua kamua mguu. Kukamua ikatoka kama kiupele juu. Afu baadaye ikafumuka mausaa, ikabaki shimo. Sasa kuja kuangalia hivi nikaanza kutetemeka mimi. Nasema huyu bwana huyu sasa ana shida. Kwanza kunitibu pale siku ya tatu. Siku ya tatu pale akaanza kunitangazia kwamba mguu kila siku unabadilika. Yaani siku inavyokwenda unazidi kuoza.
Mguu unaoza.
Siku inavyokwenda mguu unazidi kuoza. Sasa umbaki laini kama kiazi mviringo kilichopikwa. Ina maana ukiminya hivi mguu unabomoka pembeni.
Aha.
Sasa baada ya kuona hivi daktari akawaambia madaktari wenzake akasema mguu usikae siku nyingi, tunatakiwa tumtoe mguu ukamsababishia matatizo mengine.
Tuukate.
Tumkate mguu. Mimi pale mtume pale nikasema hapana, nikikaaga nyumbani mimi naangaliaga Arise and Shine. Kwa nini nikae hapa nianze kukata mguu? Nikamwambia mke wangu, nikamwambia bwana mimi hapa naondoka. Huwezi kuondoka hivi. Nikasema naondoka. Naondoka tu.
Ukasema naondoka
Kipindi naingia hapa nimeingia kwa wheelchair. Sasa nikasema hapa mimi naondoka hivi, nikajikongoja mpaka barabarani. Nikachukua bajaji nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia moja kwa moja kwenye channel ya Arise and Shine.
kwenye TV.
Nikaanza kusikiliza, nikasikiliza Mungu mkubwa. Jioni ikafika saa 3 nikaanza kwenye operation ya kukomboa familia.
Aha.
Ulivyosema tunyanyue mafuta na maji, nikanyanyua mafuta na maji. Yale ndio nikaanza kuyatumia. Sasa nilivyoyatumia siku ile ile tu kidonda kilikuwa kikubwa.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza asubuhi nakuta kidonda kile kimebana. Nikamuita Mama Baraka, nikasema Baraka njoo angalia. Kidonda hiki mbona kimebana sana hivi? Mbona hakikuwa hivi kule hospitalini kilikuwa kinaendelea kutanuka na kilikuwa kimelainika sana.
Aha.
Basi Mungu mkubwa, basi Mungu mkubwa. Sasa nikaanza kutumia mafuta yale na maji. Sasa nimeacha kutumia yuso, hizo hospitali hizi nimeacha kutumia. Sasa ni siku ya tatu nakuta kidonda kimerudi. Siku ya nne nakuta sasa kidonda tayari kabisa kimesharudi kabisa.
Kimeisha.
Kimeisha kabisa.
Siku 4.
Siku nne. Siku nne
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
wakati nimekaa hospitalini wananitamkia kunikata mguu.
Hospitalini.
Afu nimelala katikati ya watu ambao mmoja akakata mguu na sukari, mwingine huko amekata mguu na sukari, mwingine akakata kwenye paja, mwingine akakata chini.
Na wewe uko katikati.
Na mimi niko katikati pale. Alafu wananijadili kwamba na mimi nikate mguu.
Wanakujadili.
Kwa kweli nikasema Arise and Shine nisaidie tu, nikakimbilia nyumbani, nikasema nikakatiwe nyumbani. Lakini Arise ndio hii hapo picha hii.
Aha, hiyo ndio picha ya huo mguu.
Hiyo hapo hii.
Wakati unaumwa hapo.
Hapo ndo naumwa hapo. Mguu hapo.
Mbona utoa brother? Kwa hapo imetoboka
Hiyo siku ya hiyo siku ya pili narudi nyumbani haukuwa hivi.
Baada ya kumwagia maji ya upako
Baada ya kusafisha na maji ya upako ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili ndio uko hivi.
ya kwanza.
Lakini siku ya kwanza haukuwa hivi, ulikuwa mtano kabisa.
Kwa hapo kulikuwa na shimo juu na chini kule.
Pembeni huku na chini na chini na chini kule kwenye mguu chini kabisa, na hapo juu ndio utokea mwiba hapo kwenye shimo hilo.
Ukasema ngoja nikimbilie kwenye Arise and Shine.
Arise and Shine itanisaidia tu. Nifie kwenye Arise and Shine. Yaani nikate kama ukikata mguu niende kwa Arise and Shine kwa katikati.
Ulisema mbona nasikiaga? Hallelujah. Nani mtenda miujiza? Oh. Arise. Usiogope.
Sasa umekuja kumshuhudia Mungu.
Nimekuja kushuhudia mtume, nina hali ngumu ya uchumi, lakini nikasema najikongoja na lazima nifike nikatoe ushuhuda huu.
Amen.
Yaani kilicho ni siku 4 hapo mtume, ni siku 4 kicho kidonda. Yaani ni siku 4 kimepona.
Kimepona.
Nimeanza kutoka nje tayari.
Wakati umehangaika nacho kwa muda gani?
Nimehangaika nacho hospitalini, nimehangaika nacho sana mpaka wananitamkia mimi kunikata mguu. Lakini nimerudi nyumbani siku 4 sijatumia Yuso na dawa zile za nani Ampiclox nipewa nitumie, nikaziweka pembeni, nikasema haya mafuta haya na maji haya nione nitakapofikia. Siku ya kwanza tu nimepata majibu. Asubuhi nimeamka naangalia kidonda kimebana tofauti na jana.
Oh. Umekuja mwenyewe leo.
Nimekuja mwenyewe baba.
Nyumbani wanakuangalia saizi.
Wananiangalia mke wangu.
Nani anakuangalia? Mwambie baby nakupenda.
Baby nakupenda mama.
Tumwamini Yesu. Njoo hapa, njoo hapa. Hallelujah. Nani mtenda miujiza?